E bwana, mambo ni aje? Hii ndo time ya kuitazama Z5 ukiwa na mwanao, mwanao wa kitaa, mwanao wa mtaani Kligo 24. Leo nakuja kukiwasha nikiwa pande za Nyampande. Wanangu tu nawakumbusha kwamba ukihitaji picha kali au kufanya tangazo kali au kushutiwa harusi yako, basi muone David Production. Huyu jamaa anapatikana Sengerema mjini. Sengerema mjini, napoongea Sengerema mjini najua unamaanisha, unajua anamaanisha nini. Anapatikana maeneo ya CCM Road. Ukifika tu maeneo ulizia David Production anapatikana wapi, basi moja kwa moja utaelekezwa hata na mtoto mdogo, au sio? Bwana, tuingie zetu sasa kitaa kwa ajili ya kuliamsha vibe la Z5. Uko na mwanao wa kitaa, au sio? Jaji wa mtaa Kligo 24. Pamoja sana nyuma ya kamera Lino pia David. Shout out wanangu na wakubali, leo ni Nyampande, au sio? Twenzetu mwanangu. Bwana, niko na mwanangu hapa mwanangu. Oa, ni aje baba?
Fresh.
Uko poa kabisa?
Poa poa.
Mbona kama hujaamini mwanangu?
Hamna, naamini ya kabisa si.
Au sio?
Fresh.
Unajua kuna mikopo ambayo inaendelea kutolewa na serikali. Mfano kuna mkopo wa UTI ambao unaendelea kutolewa kwa wazee. Je, wewe unawashauri nini serikali waendelee kuitoa ile mikopo kwa ajili ya kuwasaidia wazee wetu au waachane nayo tu?
Hiyo mikopo kwa kusema mimi, maana hiyo mikopo wangeendelea tu kuwakopesha watu kama kuwatolea wazee wetu, si unaelewa? Maana hapo kuwasaidia kama wa babu zetu, takiwa tu hivyo tuwafanyie tu hivyo, mkopo iendelee tu iwepo.
Ndio, kwa hiyo wewe unachoshauri kwamba hiyo mikopo iendelee,
Ndio iendelee.
si ndio? Ili kusudi iweze kuwasaidia wazee wetu. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Boy.
Juma Boy.
Ndio.
Huku wewe unapatikana mtaa gani?
Napatikana mtaa wa Ilamata hapa.
Ilamata. Au sio?
Fresh.
Asante sana. Shout out mwanangu, nilikuwa na mwanangu kama unaona ametisha, ameua kama kawaida babu, au sio? Bwana, mambo ni aje?
Safi.
Uko good kabisa?
Niko safi.
Wanakujua kama nani?
Najulikana kama Faustini Makula.
Faustini Makula, unapatikana wapi?
Napatikana sehemu za Nyampande.
Hivi kuna mikopo ambayo inaendelea kutolewa na serikali ambayo inajulikana kama UTI. Hiyo mikopo iendelee kutolewa au isitishwe tu?
Hiyo mkopo iendelee kutolewa tu. Bwana.
Kwa nini iendelee kutolewa?
Ili si vijana tunufaike na hiyo mikopo.
Mnufaika na nini? Wewe kwa nini unapenda sana kukopa kopa?
Sio kwamba napenda sana kukopa kopa. Nakopa ili nifanyie mambo yangu fulani, biashara, na kadhalika sasa.
Au sio?
Yeah.
Hivi ndugu yangu, kuna ugonjwa fulani umetengenezwa na Wachina, umeshatapakaa sana hapa Tanzania, unaitwa Wi-Fi. Je, huo ugonjwa wewe unawaambia nini Wachina sasa baada ya kutengeneza huo ugonjwa?
Sasa hapo mimi sasa huo ugonjwa unausikia leo. Unaona, na maana sijausikia zaidi.
Sasa sio mambo hujasikia zaidi. Huo ni ugonjwa ambao unatuharibu watu wote. Figo, filigisi, maini yanaharibiwa kabisa. Ushaona? Sasa wewe unawaambia nini Wachina?
Yaani hapo unajua hapo labda zina wenyewe wako kibiashara zaidi, na maana watengeneza ugonjwa ili na dawa watengeneze ili sisi tuweze kufanya tuweze kununua.
Kwa hiyo wanahitaji hela kupitia sisi.
Unaona? Na maana wanahitaji hela kupitia sisi.
Au sio?
Yeah.
Kwa hapo unasemaje sasa serikali ifanyeje juu ya hilo?
Yaani hapo serikali ndio kabisa ifanyie hilo jambo idhibiti kabisa ikiwezekana.
Au sio?
Yeah.
Ama noma ndugu yangu, asante sana.
Haya poa.
Haya, poa. E bwana, bado niko mtaani nazidi kuzungumza na wanangu na hii ni Z5 mtaani kwako. Bwana, mimi wanachinja tu. Niko na mwanangu hapa bwana, mambo ni aje?
Fresh kabisa.
Wanakujua kama nani?
Naitwa Mani of War au Fabian Ibrahim, lakini pia wengine wanajua Kabebe.
Kabebe.
Naam.
Hivi mwanangu, kwa nini una simu nyingi sana?
Hapana, hizi simu ni kwamba tunajua kiteknolojia zaidi ni masuala ya registration.
Au sio? Sasa kuna mikopo ambayo inaendelea kutolewa na serikali huko mtaani, sawa, ya UTI ambayo pia inawafikia wazee wetu pia na vijana mbalimbali, inawasaidia sana. Wewe unashauri nini serikali iendelee kuitoa mikopo au isitishe?
Ni kwamba mimi naishauri serikali iendelee kutoa mikopo kwa sababu inawasaidia sana wazee. Si unajua ile ni capital, na ili Uendelee kibiashara zaidi lazima uwe na capital, na kama basi serikali inapompa mtu chanzo cha capital ni jambo jema.
Au sio? Kwa hiyo tuzidi kuishukuru serikali na kuipa nguvu zaidi ili kusudi iweze kuwasaidia wazee wetu, si ndio?
Yaani izidi kutoa hizo mikopo, ikiwezekana hata maeneo ambayo bado haijafika iendelee kuwafikishia huduma.
Au sio?
Nakubali.
Uambie tu wanangu kwamba wasisahau kusubscribe channel yetu.
Ni kwamba usisahau kusubscribe channel yetu hii, ni hapa hapa nyumbani. Nafikiri inaruka sehemu nyingi nyingi, uongo?
Ndio hivyo ndugu yangu.
Nakubali kaka.
Pamoja sana.
Mia mia.
Shout out. Bwana, mambo ni aje?
Shwari.
Uko poa kabisa?
Fulu.
Wanakujua kama nani?
Kanoti Boy Mchongo TZ.
Kanoti Boy?
Mchongo TZ.
Wewe ndugu yangu umeoa?
Hapana.
Kwa nini hujaoa?
Ah, wewe umeoa kwanza.
Mimi nina mke na watoto wawili.
Mimi sina mke.
Kwa hiyo bado umri hujafikia, si ndio?
Kidogo umri wenyewe ndio huu hapa hivi.
Bwana, kuna mikopo ya UTI inazidi kutolewa na serikali, ushaona, lakini pia inawasaidia sana sana wazee, ushaona. Una ishauri nini serikali iendelee kuitoa hiyo mikopo au isitishe tu?
Ah, iendelee kutoa mikopo.
Kwa nini unawaambia waendelee kutoa hiyo mikopo?
Kwa sababu inawasaidia watu wengi.
Kuna mtu ambaye ushamuona amenufaika na hiyo mikopo ya UTI?
Tunaisikia.
Unaisikia?
Tunasikia sikia kidogo hivi lakini bado sijathibitisha.
Au sio? Bado hujathibitisha?
Sijathibitisha kwa macho yangu.
Fanya mapema mwanangu uje uthibitishe baadaye, uongo. Hapo utajua mikopo ya UTI ni nini, au sio? Shout out sana mwanangu, bado niko na wanangu mtaani, tunazidi kuliamsha vibe kama hivyo. Leo tuko mtaa wa Nyampande au kijiji cha Nyampande, tunachinja, au sio? Pamoja sana. Bwana, mambo ni aje?
Shwari brother.
Uko poa kabisa?
Fresh.
Wanakujua kama nani?
Mimi najulikana kwa Peter Beka Banus.
Peter Baker Balos, unapatikana wapi?
Hapa mimi mitaa ya Nyampande, kata ya Nyampande, wilaya Sengerema, mkoa wa Mwanza.
Au sio? Bwana, kuna mikopo ambayo inaendelea kutolewa na serikali, pia inawasaidia wazee wetu ambayo inaitwa UTI. Hiyo mikopo wewe unashauri iendelee kutolewa au wasitishe tu?
Kwangu mimi ningeomba iendelee kutolewa kwa sababu ni changamoto za wazee, kama yani mambo ya kujiweka vizuri katika wazee.
Au sio?
Ni sawa.
Na umeshaipata habari ambayo kwamba imetapakaa sana mtaani kwamba China wametengeneza ugonjwa ambao unaitwa WiFi. Huo ugonjwa unaharibu mafigo, mapafu, pia unaharibu na filigisi. Wewe kama wewe unawaambia nini China?
Wachina kwa kweli kwa hilo tungeomba watusamehe kwa sababu changamoto tulizonazo sisi kama Tanzania, kwa sisi kama kata yetu ya Nyampande, bwana mambo ni mazuri tu.
Ndio.
Kwa maana changamoto ni nyingi sana kwa sababu wasiendelee kutuletea maswala kama tumekwepa ugonjwa wa corona, lakini kwa sasa hivi watuletee mambo kama hayo.
Wamerudia tena kuleta ugonjwa mwingine ambao unaitwa WiFi.
Hiyo kwa kweli tutaikwepa zaidi ya corona.
Au sio? Watu wezi uongo?
Hawataweza, silipendwa.
Au sio?
Yeah.
Asante sana ndugu yangu.
Asante sana kiongozi.
Haina noma.
Kazi njema.
Poa poa. Bwana, bado niko mtaani. Bwana, mambo ni aje?
Fresh babu ni aje?
Shuka kabisa.
Sana yani.
Wanakujua kama nani?
Mimi naitwa Laton Kamba Matias.
Au sio?
Ndio.
Mwanangu, hicho kibesi vipi?
Mwanangu sinajua mwanangu hapa tuko buza nini hapo kazi yenyewe kama ile ile mwanangu jua sana.
Au sio? Bwana, kuna mikopo ambayo inaendelea kutolewa na serikali ambayo inaitwa UTI, lakini pia hii mikopo inawasaidia sana wazee wetu pia na vijana. Unashauri nini serikali iendelee kuitoa mikopo au iachane nayo tu?
Kwanza kabisa mimi naona serikali inafanya vizuri kwa sababu ukiangalia mtu ambaye yuko kipato cha chini hususan hata wazee, halikadhalika sisi vijana ambao tunahangaika katika biashara ndogo ndogo, kweli inatusaidia sana.
Ndio. Au sio?
Ila sasa kinachochangamka tu hapo labda kinaleta changamoto sana ni ile mzunguko wa biashara yetu inakuwa ni mdogo, alafu hususan na mambo ya kama ya kadi hizi ambazo zimeletwa nini zile kadi za ujasiriamali ndogo ndogo na zenyewe zina cost sana, kwa sababu watu ambao wanawapa hapa kuja kutuomba hela ni sawa, ni yenyewe ni hela ndogo, lakini kwa kutoka kwa mkupuo inakuwa ni jamu. Kwa sababu na wewe unaweza
Lakini si hicho nani kinatumika kwa ndani ya mwaka mmoja?
ni ndio, lakini sasa
Kwa ukifika ndani ya mwaka mmoja unakuwa hujaandaa bado 20,000.
mzee unakuta nimepanga na familia yangu. Unajua sisi vijana walio wengi tumepanga hapa sentani na tunaona kama tumejenga kwenye majumba yetu. Kwa hiyo unakuta yani kila kitu pesa, kila kitu ni pesa ni kiufupi.
Au sio? Hivi ugonjwa huo mkopo wa UTI ushawahi kukufikia?
Hapa bado.
Hujawahi?
Hapa bado hujafika.
Au sio? Siku ukikufikia wewe sasa utaishukuru vipi serikali?
Nitashukuru sana maana wametupa tena mwongozo mwingine wa kujikwamua kimaisha.
Au sio?
Ndio.
Asante sana, waambie wana kwamba usisahau kusubscribe channel yetu.
Au sio bana? Bana, jina lingine hata ni Kamba Matias mwenyewe nimeongea hapa na mshikaji wangu bana.
Waambie wana kwamba waambie wana kwamba usisahau kusubscribe channel yetu.
Sana mwanangu. Usisahau kusakanya club stada baba.
Au sio? Shout
Sasa wanangu, maujazo.
Poa, au sio? Poa poa mwanangu. Bwana, nadhani umeona wana kitano walivyozingua, wana ambavyo wameyumba. Leo nilikuwa na maswali yangu mawili, nilikuwa na wifi pia nilikuwa na UTI. Kama unavyojua UTI ni ugonjwa ndugu yangu. Lakini pia wifi ni kitu ambacho kina connect internet. Yaani kama huna bando afu mwenzako ana bando, basi unaweza mkashare bando, au sio? Mwanangu leo tulikuwa na Kiligo 24 kwenye Z5, lakini pia tuonane kwa misimu ijayo ni kitaa kwa mtaa. Yani mimi nazama kitaani kwa ajili ya kuamsha vibe wanangu. Lakini pia niwakumbushe tu kwamba ukihitaji picha kali basi muone David Production, matangazo ya harusi, kila kitu kinapatikana pale. Pamoja sana nyuma ya kamera Lino, pia David. Shout out wanangu, na wakubali sana.